Uchumi unapoendelea kuwakaba koo Wakenya,
Kuna mambo mengi katika uchumi yetu, katika dunia hii ambayo inaendelea. Hivi karibuni we shall be surprising you with some very important news and pleasant.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa uchumi unanawiri kwa kuendelea kujenga ushirikiano na mataifa mbalimbali. Ushirikiano ambao wanasema kuwa utahakikisha bidhaa za Kenya zinapata soko katika mataifa hayo.
Sababu kubadilisha uchumi ni lazima tuwe na mbinu na strategy, na strategy moja ni kuhakikisha kwamba kuna serious trade agreements. Wakati huu tukizungumza, Kenya inazungumza sasa na Amerika, na yeye pia ndio chief negotiator, kupata ile wanaita strategic trade and investment partnership na United States. Tunafanya negotiation, tunataka tuwe na trade and economic partnerships, comprehensive economic partnership agreements na Gulf countries, UAE na zingine. And this is what is going to transform our economy.
Akiwarai Wakenya kuwa vumilivu, akisema ijapokuwa tutaumia, baadaye uchumi utaboreka. Hapa akishikilia kauli ambayo serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikisema kuwa deni walilolipata limechangia masaibu tunayoyapitia.
Nilikuwa nimeona hesabu ya taifa letu na nikajua kwamba kuna madeni mazito na shida, na shida itakuja, na hiyo shida kulipa itatuumiza sisi wote. I said this and I repeat it here and I say there is no walk in the park. Tutaumia, lakini we shall succeed. There is hope at the end of the road.
Viongozi hao wamezungumza katika hafla ya ibada ya Jumapili katika kaunti ya Siaya, wakati ambao waziri wa mawasiliano Eliud Owalo aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa wanaangazia kuhakikisha wanafukuza giza manyumbani mwao.
We want to sort out roads, we want to sort out water, we want to sort out electricity, we want to empower our women, we want to empower our youth. That is the agenda that we have for this region. In the Ministry of ICT, which I head, we are going to set up a digital hub in each and every ward in this country. And I've been asked by the president to do that.